Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Amolo Odinga amerejea nchini Kenya baada ya kumaliza mapumziko yake ya siku 3 huko Lubambangwe katika kijiji cha Mlimani wilaya ya Chato mkoani Geita alikomtembelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyepo mapumzikoni. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari ya Chato kabla ya kuruka kwa helikopta, Bwana Odinga amemshukuru Rais Magufuli kwa kumpokea pia na ameshukuru wananchi wa Chato kwa ukarimu wao kwa ugeni huo. Bwana Odinga pia amesema ana imani kuwa Rais Magufuli atasaidia Tanzania kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo umaskini unaowakabili wananchi wake.
Nataka kuambia ndugu yangu aendelee mbele. Najua ana changamoto kubwa zaidi kuongoza nchi kama Tanzania, nchi kubwa ambayo ina watu wengi zaidi na vile vile kuna umaskini hapa, lakini mimi najua yeye mwenyewe ana maono, anaona mbele na anajua yale ambayo yanatakikana ifanyike ili Tanzania iinuke kutoka katika hali ya ufukara ifike katika hali ambayo ilikuwa imeendelea zaidi.
Bwana Raila Odinga na mkewe Mama Ida Odinga waliwasili Chato tarehe 2 Aprili 2016 kwa mapumziko na kusalimia familia ya Rais Magufuli ambayo ni familia ya rafiki. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameahidi kutoa madawati na vitabu kwa wanafunzi wa shule tatu za msingi zilizopo Chato ambao walijitokeza katika uwanja wa sekondari ya Chato wakati Rais Magufuli akimuaga mgeni wake Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga. Shule hizo ni Chato, Kalema na Kitela.
Kwa hiyo hatuna madawati. Hamna madawati. Kwa wanafunzi wangapi? Basi na mimi nitawatafutia madawati, sawa? Nikija tena siku nyingine nitakuja na madawati. Haya, lakini msome wote na vitabu, si ndio? Ninyi msome mfaulu, na mimi madawati nitakuja nayo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.